Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Kama unakumbuka, juzi mbunge wa Mbogwe Nicodemus Maganga alisimama bungeni na kutoa hoja ya kutaka bunge lijadili kuhusu suala la wananchi sita jimboni kwake kuuawa kikatili, akiwemo binamu yake na watu waliodai ya kwamba walijitambulisha wao ni maafisa wa usalama, yani ni watu wa madini. Na baada ya malalamiko hayo, spika wa bunge Job Ndugai akamwomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akutane na mbunge huyo aliyetoa malalamiko ili waweze kulishughulikia jambo hilo. Sasa baada ya taarifa hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Geita kupitia kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo Heri Mwaibambe wamesema bado hawajapata taarifa kuhusiana na mauaji hayo, na wamemwomba mbunge huyo awape ushirikiano ili waweze kufuatilia tukio hilo na haki itendeke.
Polisi na mkoa wa Geita kwa ujumla tulipokea kwa mshtuko mkubwa madai aliyotoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga alidai wananchi sita wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yao wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia. Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe, hatuna taarifa hizi. Hata hivyo, tumechukulia taarifa hizi kwa uzito mkubwa, tumefungua jalada la upelelezi na tayari tumeshaanza upelelezi wa shauri hili. Kufikia jana tumeshaandika maelezo ya mashahidi 8 kwa maeneo mbalimbali akiwepo katibu wa mbunge. Pia tumepata mashahidi kutoka eneo lile ambapo mheshimiwa mbunge anafanyia biashara ya uchenjuaji pamoja na baadhi ya ndugu zake mheshimiwa mbunge. Kwa tunachoomba sisi, wito wetu kwake, tunaomba tupe ushirikiano ili tuweze kujua hawa watu waliouawa ni akina nani na wako wapi, ili haki iweze kutendeka. Kwa sababu chini ya jua hakuna kitu chenye thamani duniani hapa kama uhai wa binadamu. Na tunafahamu uhai wa binadamu haununuliwi popote pale. Kwa tunaomba sana mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano huo. Mimi binafsi kama kamanda wa polisi wa mkoa, mbunge ni rafiki yangu, tunafahamiana, tunaongea sana. Lakini kwa hili naona labda iona hakuna sababu ya kuniambia, lakini ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi sana.